Uwanja huu unamilikiwa na wananchi wa Wazo wote. Uwanja huu sio umiliki wa watu sita kama ambavyo taarifa inawezekana hata zimefika kwako kwa wasaidizi wako kukuletea. Hizo taarifa ni za upotoshaji. Huu uwanja, historia fupi ni kwamba ulinunuliwa mwaka 1978 na ulinunuliwa na wazee pamoja na vijana waliokuwa wanacheza katika eneo la uwanja wa uliokuwa unamilikiwa na kiwanda cha Wazo cha simenti cha Wazo. Walivyokuwa wanaenda kule wanafukuzwa, wazee wa huku wakakaa wakaona ni sehemu ambayo wanatakiwa wapate eneo kwa ajili ya vijana wao kukaa na kucheza kwa utulivu kuliko kufukuzwa kule kiwandani. Hao wazee wakakaa na vijana waliokuwa wanacheza katika timu iliyokuwa inaitwa Panga Sports Club. Wakakaa wakafikia mwafaka. Muhtasari wa mwaka 78 upo unaonyesha wazee walikaa wakapata ili eneo lilikuwa linamilikiwa na Mzee Ndambwe. Wakafikia makubaliano ya kulinunua kwa shilingi 70,000. Na hizo shilingi 70,000 zitakuwa zilipo kwa awamu mbili. Lakini hizo shilingi 70,000 pamoja na kwamba ilikuwa ni mchango, wazee waliamua kugawa katika mchango wa aina mbili. Mchango wa kwanza uwe ni mchango wa fedha, lakini wale vijana ambao walikuwa hawawezi kutoa fedha watoe nguvu kazi. Kisheria huo ndio mchango wao. Kwa hiyo wale wazee waliokuwa wanaweza kutoa fedha ndio waliotoa fedha. Vijana ambao walikuwa hawawezi kutoa fedha walitoa. Mheshimiwa Waziri, leo unaona hapa panachimbwa hapa kwa sababu tu watu wameamua kufanya. Hili lilikuwa poli. Watu walihatarisha hapa, vijana walihatarisha hapa kufyeka vichaka na walikuwa wana escape nyoka hapa. Wamekimbizana na nyoka na kuhatarisha maisha yao kulifanya ili eneo liwe la kuchezea. Kwa hiyo hiyo nguvu kazi huwezi kuidharau, na ilikuwa ni makubaliano ya mkutano, na mkutasari unasema wale wasiokuwa na fedha watoe nguvu kazi ili eneo huo ndio mchango wao, liwe eneo la wote. Lakini sasa cha ajabu kilichokuja kufanyika, amechukuliwa mzee mmoja kati ya waliobaki, kwa sababu wengine hawapo, wengine wamebaki watoto wao. Kachukuliwa mzee mmoja Rafaeli, ndo akasema ndo mmiliki wa hili eneo. Hao ndo wameshirikiana na mwenyekiti wa eneo hili kuweza kuhamisha matumizi ya uwanja huu pasipokuwa na ridhaa ya wananchi. Nikuhakikishie Mheshimiwa Waziri, wananchi wako hapa wanasikia. Hakuna mkutano wowote uliokwisha kukaa hapa wananchi wakaridhia mabadiliko ya matumizi ya uwanja huu. Kilichofanyika ni ubabe, kilichofanyika ni ubabe na kutishia watu na kufanya uwanja huu kuonekana ni wa watu wachache. Hao ndio wamepelekwa manispaa ya Kinondoni kuweza kuhamisha umiliki. Kisheria, Mheshimiwa Waziri, na wewe ni wakili msomi, hii kitu haikubaliki katika kwa mujibu wa macho ya sheria. Hii ni dhuluma kwa wananchi wa Wazo. Kwa hiyo sisi pamoja na mambo ya michezo tunahitaji uwanja huu ndio open space pekee iliyopo hapa katika eneo la mtaa wa Wazo. Mtaa mzima hauna space nyingine hii hapa. Lakini pia we Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ni wakili msomi, unaelewa sheria zetu sisi Tanzania, ili uweze kupata eneo la kujenga shule ya msingi ni ekari ngapi zinahitajika? Hapa ni pungufu ya ekari moja au ekari moja na kitu kidogo, ili eneo halitosha. Hawa watoto wetu wanaoweza kujengwa hapa watacheza wapi? Watasomaje hapa katika mazingira magumu kama haya? Au ndo wizara, serikali moja tunahamasisha michezo, wizara ya elimu inakuja inajenga shule ambayo haiwezi kuwa na uwanja wa michezo. Kwa hiyo tunaona kwamba haya hivi ni vipaumbele ambavyo havizingatii maslahi ya wananchi wa mtaa wa Wazo. Kwa kumalizia, umati huu unaouona hapa Mheshimiwa Waziri, hii ni sauti ya umma. Wananchi wa mtaa wa Wazo tunapenda maendeleo, lakini hatupendi maendeleo yanayokuja kutuumiza pia. Maendeleo ya kutuletea shule hapa wakati hatuna open space nyingine kwa matumizi mengine, lakini ambayo pia hajashirikisha wananchi na yanayokandamiza pia idara ya michezo, nadhani sio maendeleo sahihi kwa mtaa wa Wazo.
Shauri akitoa maamuzi kama yeye, sio kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Jambo la kwanza, yeye mihuri anatembea nayo kwenye gari, we waziri hapo nayo mihuri. Kosa la kwanza. Kosa la pili, njia ya kwenda magereji miaka ya 80 wananchi walikuwa wanalima bustani. Mashauri alivyoingia kwenye utawala wake, yeye pale akawakataza wasilime bustani. Sasa hivi kajenga gesti na baa, watu wanajimudu. Hivi unaona kelele hizo zote, Mashauri hatumtaki kwamba anatoa maamuzi bila kushirikisha, utemi mwingi.
Pointi ya pili, Mashauri ana askari wake akiongozwa na Jose. Bwana akitoa amri huyo, oh, wewe utapigwa. Mfano mdogo katika mtaa wangu jirani, kuna mtu na dada yake walikuwa wanagombana kuhusu ugomvi wa familia kuhusu nyumba. Alipopigiwa Mashauri, kaja na mgambo wake wanampiga yule kijana anaitwa Pasco. Ukweli hali hiyo watu hawailiziki nayo, ndio kwa maana kila kitu hatumtaki Mashauri. Unaona huyu bwana kifupi kihistoria, mimi ni mstaafu wa serikalini miaka 30, kafukuzwa jeshi, alitoka Mwanza kuletwa Dar na kanali mmoja wa jeshi, sitaki kumtaja jina, akawa mfanyakazi wa ng'ombe. Baada hapo akaingizwa jeshi, baada ya kuingiza jeshi akafukuzwa kazi. Samani. Haya, nakubali. Baada ya hapo haya, nakuja kwenye uwanja. Haya, sawa sawa. Haya, hoja ya uwanja. Hoja ya uwanja, muhtasari ulioandikwa ni watu mamluki aliyowakodi kutoka Goba, kutoka Madara, kutoka nani hapa kontena. Kuna walikodi Costa tatu, dereva mmoja anaitwa Yusufu Salum, mpaka leo ana deni hawajamlipa. Wale kwamba ule mkutano uliofanyika hapa wa CCM uliopita kwamba wakisema uwanja au shule, wao kile kikundi chake alichokikodi shule shule. Ndio kwa maana mkuu wa mkoa siku ile viongozi wakawalizia. Jambo la pili, huko mtoni huko watu wamefukuzwa chini ya uongozi wa Mashauri, matokeo yake yeye kajenga nyumba, kuna wapangaji walalahoi mtoni wakaoingiza mchanga kwenye malori kujipatia riziki. Ndio hiyo hoja kubwa. Haya. Kwenye hoja ya mkutano tunaendelea kwenye uwanja. Kisheria uwanja wa michezo unatakiwa kisheria kwenye shule inatakiwa iwe na eka 3 mpaka 5. Sawa? Nje hapo hapo batili. Sekondari inatakiwa eka 9 mpaka 11 ndio ujenzi ufanyike. Pili, afisa elimu akague, afisa ardhi akague, lakini hapa mfumo huo haukufanyika.
Tunashukuru kwa msaada ambao walikuwa wanatoa wazee wetu kufikiria eneo la kuchezea mpira. Mimi kipindi hicho nilikuwa darasa la pili. Tulikuwa tunaenda kufanya mazoezi uwanja wa Twiga Cement kule, tunafyeka sisi wenyewe. Lakini baada ya kuona wachezaji wengine wa Twiga Cement ule uwanja umetakata, wakatufukuza. Alikuwepo mzee anaitwa Mohamed Abdalla Sungula kwa jina maarufu. Yule mzee ndo akasema, bwana, haiwezekani, huu ni upumbavu. Na mzee ilikuwa lugha za matusi ziko mdomoni kwake. Kwa hiyo akaamua, jamani, tukae. Tulikaa hapo Magengeni, kuna sehemu Alwatan panaitwa Magengeni Wazo. Yule mzee akasema, bwana, tulikaa mpaka saa 2 usiku. Bwana, tutachangishana hela tutafute uwanja. Kweli wakamtafuta mzee Ndambwala, alikuwa anakaa maeneo ya hapo kati, ndio alikuwa anamiliki maeneo haya yote. Baada ya wazee wetu kufanikisha kupata pesa, wakanunua eneo hili na wakatoa katika awamu mbili kama alivyopita msemaji mwingine ameeleza vizuri sana. Pointi yangu mimi kuhusu uwanja, mimi ni mkereketo au muhusika mkuu wa uwanja, kwa sababu sisi kipindi hicho tukiwa wadogo ndio tulikuwa tunasomba uchafu kutoka hapo katikati ya uwanja na kutupia huku. Mwaka 78 mkuu, ilivyofikia hatua ya maendeleo ya mpira, ile timu ya Panga ikafa, na ndio maana mpaka leo hapa panaitwa Panga. Lakini mtu ukimuuliza sababu ya kuitwa Panga haelewi. Sababu kubwa ilikuwa timu ya kwanza kuanzishwa ilikuwa inaitwa Panga Sports Club. Waanzilishi wetu ndio hao wakina mzee Sungula, mzee Ngindike, mzee Kiduka, mzee Abdalla Hamisi, kulikuwepo na mzee wako wazee sita. Wale wazee walipambana kwa faida. Hata katika yale maelezo yao walisema sisi tunanunua uwanja kwa matumizi ya vijana wetu. Wao walikuwa washabiki tu, wanapenda uongozi, wanaongoza. Lakini tukashangaa ilivyofikia hatua vijana wakawa wanabadilisha majina tu ya jina. Hilo sio baya, ni matumizi yake ni kucheza mpira. Vijana wakawa wanaendelea kucheza mpira. Lakini tukashangaa ilivyofikia awamu ya Mzee kiongozi wetu Mashauri ikaanza kubadilika. Mashauri mimi ni rafiki yangu, niliwahi kukutana naye magereji kule kwenye ofisi yake, akaniambia mimi nakujua sana wewe unapenda michezo. Nikamwambia ndio, lakini uwanja wako tunajenga shule. Nikamwambia hilo haiwezekaniki, kiurafiki. Nikamwambia hilo haiwezekaniki mwenyekiti. Akasema tutajenga, tutaonana. Sasa mimi nikajifikiria kuna kitu gani? Ikawa bahati nzuri mmoja wa wale viongozi waliotoa hela na wakasema vijana watashiriki katika mchango wa kutoa nguvu kazi. Yule akaamua akasema, bwana, hii mimi nitajua sehemu gani ya kupitia. Kweli wakamuona mzee Rafaeli. Walikuwa wanacheza na mzee Rafaeli. Na kikao cha kwanza cha mzee Rafaeli ananieleza mimi, sio kama nimeyapata pembeni. Walimuita Copacabana bar. Bar ile iko karibu na kota za Wazo pale. Walimuita akaongea naye chemba. Kilichotokea wanajua wao. Lakini maneno alionieleza mzee Rafaeli ni kwamba bwana aliniita mzee Rafaeli nyumbani kwake. Akaniambia bwana, nimeitwa na Mashauri, kuna hili na hili na hili. Lakini alivyoniona mimi msimamo wangu uko tofauti, aliniuliza swali, kwani wewe ule uwanja unakusaidia kitu gani? Nikamwambia mimi mzee, nafuu yangu ya maisha ni kuona watoto wanacheza mpira. Hata waniahidi bilioni 1. Mimi ni maskini, uwezo wa kupata hata 10,000 20,000 sina. Lakini nikamwambia hata nikiahidiwa bilioni 1 mimi sikubali. Napenda sana watoto wacheze mpira. Mimi sikai mbali, huwa naokota kiti changu pale nakuja naangalia watoto. Ndio maisha yangu hayo. Lakini ikaandikwa barua kwenda mzee Rafaeli anaandika barua kumuomba kijana mmoja alikuwa anaitwa Musa, alikuwa mwenyekiti wa CCM kama sitakosea. Bwana, naomba hii barua ifike kwa Gwajima kwa lengo huu uwanja tunanyanyasika, serikali inataka kuupola uwanja. Kopi nayo. Viongozi wote waliofika hapa nimewapa, hata na uhakika jana sikuwepo, nilikuwa kazini. Nadhani mheshimiwa amekupatia ya kuonyesha saini, kuna sehemu mzee Rafael kasaini. Analalamika, anaomba, na alinukuu maneno yote ambayo alikuwa anaambiwa na viongozi wa serikali za mitaa, mpaka watu waliokaa benchi la ufundi la kujadili huo uwanja. Lakini katika swala hili la uwanja huu, wazee wetu, mimi nawaomba kiongozi Ndumbaro, mimi nilikuwa sijakuona live, lakini kwa jinsi unavyowakilisha tamthilia ya michezo, mimi nakukubali sana. Tunaomba utusaidie. Huu uwanja ni uwanja wa michezo toka asili. Huu uwanja umetoa vipaji kama wenzangu walivyozungumza. Kipaji kimoja wapo ni mwanangu mimi, amenipandisha ndege nimeenda Italy kwa uwanja huu hapa.
Kwa hiyo eneo la wananchi waliolipitisha kwenye mkutano nyakati hizo ni cha Tembo, na dokumenti ninazo na nimezileta. Eneo hili halijapitishwa na wananchi wa Wazo, limepitishwa na Mashauri na watu wake. Kwa hiyo tunachoomba mkuu wa wilaya na waziri wa michezo, turudishiwe eneo la michezo kama lilivyorudishwa Kigoma, kama lilivyorudishwa Bagamoyo, kama lilivyorudishwa Boko. Na sisi watoto wetu tunataka hapa wacheze mpira. Mkuu wa wilaya na waziri wa michezo, kuna wachezaji wakubwa wametoka hapa, Kudura Omari, Martin Maganga, Martin nani sijui Kuzira, wote wametokea hapa uwanja wa Panga. Wachezaji wakubwa wakina Boko walikuwa wanakuja kufanya mazoezi hapa, wakina Cheche walikuwa wanakuja kufanya mazoezi hapa. Kwa hiyo tunakuomba mkuu wa wilaya, tunakuomba waziri wa michezo, turudishiwe uwanja wa michezo. Eneo hili mkuu wa wilaya lilipimwa mwaka 79, lina ramani hapa. Nilienda kuchukua ramani Wizara ya Ardhi. Linaonyesha kule karibu kwa Wakatoliki ndio eneo lilipangwa na serikali kwa ajili ya shule, kwa ajili ya kituo cha polisi, kwa ajili ya posta, kwa ajili ya chekechea na makaburi. Lakini serikali ya wilaya Kinondoni haikusimamia, watu wamejenga holela. Ramani ipo. Tulimuomba mwenyekiti wetu angalie ramani, kama ni kununua wakanunue pale, wawahamishe watu ambapo ilitakiwa kujenga shule. Mimi naomba niishie hapo kwamba dokumenti zote kwako mkuu wa wilaya zipo na nimempa mtu hapa nazo.
Sisi Tanzania tuna bahati sana. Tuna bahati kwa sababu tuna rais mzuri kweli kweli, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye katika swala la michezo hana mpinzani, mwanamichezo namba moja. Ametuletea mashindano ya CHAN yatafanyika Februari mwakani. Ametuletea AFCON itafanyika 2027. Sasa mashindano haya yanahitaji wanamichezo.
Wanahitaji vijana wachemshe damu. Wanahitaji vijana wenye vipaji wakawakilishe nchi yetu ya Tanzania. Hivi karibuni mashindano ya Olimpiki yameisha. Kwenye mitandao ya kijamii kuna maneno mengi mabaya dhidi ya serikali. Na sisi serikali tumejipanga. Mheshimiwa Rais ametoa fedha nyingi sana za ujenzi wa miundombinu ya michezo. Tunajua elimu ni muhimu sana na tunahitaji elimu, lakini hata michezo nayo ni elimu. Michezo ni afya, michezo ni udugu. Serikali ya Samia imeweka zuio ya maeneo ya michezo yasiguswe kwa shughuli nyingine. Kazi ya sisi viongozi, kuanzia mwenyekiti wa serikali ya mtaa, mheshimiwa diwani, mbunge, waziri, waziri mkuu, makamu wa rais na wengine wote, ni kutekeleza maelekezo hayo. Kwa maelekezo hayo ambayo mimi siwezi kuyapindisha, namwelekeza mheshimiwa mkuu wa wilaya, ujenzi huu sio tu usimame kama alivyosimamisha mheshimiwa DC juzi, usitishwe kabisa. Tutafute eneo jingine la kujenga shule.